Unaosha hivi eh? Tangu nilipokutuma wewe lazima wait, mitoto mingine imenisinya. Hebu haraka haraka, hii fimbo leo itakutafuna hii wewe hii leo nitakutandika wewe mtoto. Waiona hii ya kibibi ili. Osha vyombo hivi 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 hivi, huwezi kuchukua vyombo hivi ukosha. Shika hiyo. Wewe. Hii mikono hii izuie hii izuie vyombo hivi. Kokote kokote kule, haraka haraka, kimbia! Hey, hili toto nizoea tu kula. Harakisha, hii nyumba ataka kusafishwa. Wana nkuja tutakaa. Alafu wewe maliza hapa, uende ukachukue maji. Mimi nataka kuondoka saa hii mimi eh? Ujue niko hapa na kuangalia wewe tu, lakini na kazi zangu nyingine kabisa tofauti na wewe. Usione wewe kama mimi ni mjinga, nitakuangalia wewe hapa. Angalia hiki kiuno hiki kiname mama, kiname hiki, kiname hiki mama. Huyu mtoto, huyu mtoto. Acha
Wenyewe hapa. Mama.
wenyewe.
Ah, mwanao nimekuja.
Mwanangu huyo, karibuni karibuni.
Ah, asante.
Haya, karibuni ndani.
Nimeshakaribia. Sasa mama.
Ni nzuri. Ni kwema huku, sijui nyinyi huko.
Ah, ni kwema.
Haya, karibuni.
Yeah. Ah.
Haya, we msichana, hebu karibu kae hapa.
Eh, keti keti keti. Haya, habari za maisha lakini mama.
Ni nzuri, ni nzuri, sijui nyinyi huko.
Ah, na sisi pia tunashukuru Mungu.
Haya, mamangu, mkaza mwanangu, wajukuu wangu, hawajambo.
Eh. Ah, wote wazima.
Hey,
Sasa vipi huyu yani Vincent yuko wapi?
Vincent alikuwako hapa kidogo, lakini naona ameenda pale kwa rafiki zake.
Oh. Sasa mama, mimi niko na jambo kidogo nilikuwa nataka tuzungumze
Jambo gani hili?
kuhusu huyu nani mtoto anaitwa Asha.
Huyu.
Anaitwa Asha na kusema lo kweli nimeweza kumuona kule njiani, ni mtoto ambaye ni yatima.
Ha?
Na sikupenda kwamba nimwache katika hali ambayo alikuwa nayo, nikabidi niishi naye kule nyumbani. Pole kwa kuwa sikuweza kujulisha hilo, lakini kule nyumbani pia mama, mke wangu kwa kweli hajalifurahia hilo. Sasa nikaona ya kwamba nimlete hapa at least uweze kuwa naye hizi siku mbili tatu, azoezoee tu hii hali ya maisha ya huku. Hilo ndio ni wazo ambalo nimekuja nalo.
Yaani umemuokota njiani.
Ndiyo mama, si unajua ni mtoto mdogo huyu na isitoshe
Mtoto mdogo. Sasa huyo mkaza mwanangu ameshindwa na nini kumlea huyu kama ni mdogo? Wamjua kwao? Umemuulizia kwao, kaambiwa ametoka mji fulani, ametoka nyumba fulani.
Sasa mama, mimi kusema ule ukweli, hata kama nimeshamkuta njiani, lakini hali yake ilikuwa sio ya kawaida vile. Sasa nikaona nimchukue niishi naye kule, Kwa kweli mke wangu kwa kuwa hajalifikiria hilo, hajalikubali hilo, kwaona ataendelea tu kunyanyasika pale, na isitoshe yule ni mtoto wa kike na huyu pia inakuwa ni ngumu kwa kweli. Sasa nimeona nimlete tu hapa, at least mama unaweza kuwa naye na ukamwangalia tu katika hali yake.
Ni sawa, lakini pia yeye mkaza mwanangu amefanya vizuri sana, kwa sababu wawezaje kubeba mtoto njiani? Mtabeba mizimu wanangu, siku hizi maisha ni mabaya eh? Wategewa tu mizimu inawekwa njiani yaanza kuja kutatiza kwako nyumbani eh? Familia yako itasumbua. Wewe ati ni mtoto wamjua mwanangu, unaokota, anasema nimeokota mtoto eh? Watoto huokotwa kweli? Utajiokotea mizimu mwanangu, ulete nyumbani iwe shida eh? Ati nimemuokota.
Mama wewe nao kufikia hatua kama hiyo?
Haya, samahani basi mwanangu, nitakuwa naye lakini ujue sheria zangu hapa, akizifuatiliza tu atakuwa mtoto mzuri kwangu, vile ambavyo nitakuwa napenda mimi, lakini asiniletee mambo ya mtoto yokotwa, mizimu yaletwa. Dunia inkwisha hii, unategewa tu mizimu njiani, unaokota, unaleta shida ndani ya nyumba. Sawa mwanangu, nitakaa naye, sheria zangu ni hizo. Huyo mtoto
Mama, hebu punguza hayo maneno yako. Sasa inaonekana umeshakuja juu kabisa.
ni sawa. Ah, samahani mwanangu,
Hiyo sio lengo la kwamba wewe umweze kumuongelesha mtoto kama hii.
ni sawa.
Mama jamani, kama Asha ulivyosikia nani bibi yako ya kwamba unahitajika kufanya kazi humu ndani kutokana na venye ambavyo atakuwa anakuelekeza. Kwa hiyo hakikisha kwamba usimkwaze bibi yako na unafanya chochote ambacho atakuwa anahitaji wewe ukifanya. Umenisikia? Umenisikia? Unajua wewe ni mtoto mzuri, na tangu nilipokuona pale, nilipokuwa naishi nawe pale, nimegundua wewe ni mtoto mzuri na mnyenyekevu na mtiifu. Kwa hiyo mwanangu, sitaki kabisa hapo niangushe. Wewe utabaki hapa na mama na bibi yako na utaishi naye na chochote ambacho utakuwa unakihitaji, mimi niko pale karibu, utakuja unaniambia na tutaendelea kuwasiliana zaidi. Sawa mama?
Sawa.
Na unajua kwamba wewe ni mtoto ambaye ni mtiifu na unaelewa.
Asha, Asha, Abe. Kuna kazi? Umetulia na kazi ziko tele. Hebu chukua hivyo vyombo uende navyo, uende ukavioshe haraka. Kimbia! Mbona hili mtoto lijeuri? Watoto wengine hawa.
Mama, mimi nimekuja hapa ili tuje tuyaongee na tuyamalize, kwa sababu nimesikia tetesi za kwamba huyu mtoto unakuwa naye hapa Aisha, ni kwamba yani kuna hali fulani inafika kwamba anasikia kwamba unamfanyisha kazi ambazo ni nyingi na ni ngumu. Sasa mama, mimi huyu mtoto nimeshakuja naye hapa afanye kazi ngumu ama amekuja hapa umlee vizuri tu mtoto eh?
Wacha kunikemea mwanangu. Mimi Asha, mimi namtesa Asha, namnyanyasa mimi. Nimekwambia mwanangu, muokota pengine uokota mizimu, basi ni kama hivi. Asha nimemchukua mimi, naishi naye vizuri. Sasa hivi unasema sijui unamtesa Asha namtesa. Asha, Aisha,
Abe.
Hebu njoo. Hebu songa hapa. Mimi ninakutesa hapa, ninakunyanyasa? Songa huku wewe, mweleze babako. Mimi ninakutesa? Wewe ongea vizuri, wewe ongea vizuri.
Acha mama, acha!
Mimi nitaku wewe.
Acha mama.
Songa hapa, Mweleze babako vizuri.
Mama basi acha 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 acha, tosha.
Mimi ninakunyanyasa wewe mtoto.
Tosha, pole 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 pole.
Nimesema mwaniletea mizimu hapa itaanza kunitesa.
Pole pole. Sasa mama, ni namna gani unamuonyesha mtoto?
Haya.
Ha?
Umeingia humo tena, toka huku uende.
Wewe mama, hebu tulia.
Wewe, patana na babako uende.
Mama, ni nini?
Sitaki mizimu, sitaki mizimu.
Tosha, tosha mama, tulia, tulia, tulia.
Enda.
Tulia. Ah, mama wewe jamani. Sasa ni kwa nini unamfanyia nini? Sasa inaonyesha dhahiri kabisa wewe na tulia basi mama, tulia.
Namfanyia nini mtoto? Namlea vizuri mwanangu sasa. Mimi mtoto.
Sasa mbona wataka kumfinya finya hapo, wataka kumwangusha?
Wewe mtoto kumbe ni mizimu kweli wewe.
Sikutegemea kabisa unaweza fanya kitendo kama hiki.
Nakwambia mwanangu, usinikasirishe kabisa na mwanao.
Ah, mama hapana, so
Beba mtoto wako uende, kusanya virago vyako, majini yako, sijui ni midude gani unaendokota huko.
hapana, hapana. Acha mama, acha.
Basi uniletea mimi hapa, yaanza kunisumbua. Wewe mtoto wewe.
Ah, mama tulia, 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 tulia.
Wewe.
Tulia, tulia.
Hey, leo utaenda naye.
Mama.
Eh, ndio mimi, hakuna mwingine, lakini utaenda naye.
Mama, si ulinizaa mimi wewe?
Eh.
Mimi ulinipitisha katika.
Nimekuzaa sikukuokota wewe, nachukua majini huko na yaleta kwenye nyumba ya sumbua.
Amekufanya nini mtoto wa watu jamani?
Mimi nimekunyanyasa wewe? Nimekunyanyasa.
Sasa huyu tangu alipokuja hapa au tangu alipokuja hapa mama, kuna kitu gani ambacho kilibadilika labda katika maisha yako?
Kwa nini yeye ni mnyanyasa? Sasa utamjenga wewe.
Ah, mama, hebu twende tuyaongee haya mambo yamalizike hapa. Mimi sitaki kabisa nikuone wewe, nimuone huyu mtoto ananyanyasika na mimi niko hapa.
Sasa si hutaki uone unanyanyasika na yeye hapa yaishi hapa, tunakula, tunafanya hivi, haya mimi na yeye. Alafu wewe kumbe uko unapatiwa umbea huko, sijui ni yeye, sijui ni majirani wanakupatia umbea, alafu unaleta hapa mama mama mtoto ananyanyasika mama. Wewe huwezi kunyanyasa eh? Afatana naye sasa.
Ah, mama, hebu tuongee haya mambo yaishe. Tuongee kabisa haya mambo yaishe. Na mimi sitamani kabisa nione huyu mtoto eti namrudisha kule katika hali ya
Utaongea nini tena kwa mwanangu? Umeniletea mtoto ukasema nimemuokota. Mimi nimeenda mwanangu, unaniletea mtoto wa kuokota, wajua umtegewa mwanangu nini? Ah, mwanangu huyu mama huyu ni mzuri, mama huyu ni mtoto jamani. Haya, ukaniambia kamchukua vizuri. Sasa hii umeniletea, nilikwambia mizimu haiwekeki nyumbani.
mama tosha.
Eh?
Ah,
Waniletea hivi sasa, tuzungumze. Eh, mama tuzungumze mama.
mama tosha ni
Eh, tuzungumze tupatane. Huyu mtoto ikae hapa tena hiyo mizimu. Ah, ongea. Ongea ambayo yatanipendeza mimi mpaka hiyo mizimu yako iishi hapa tena. Utanipatia udi niifukizie, utanipatia uvumba niifukizie, vile ipendavyo. Maana ni mizimu hii, si mtoto tena.
sawa mama, kama huyu mtoto hutaki aishi hapa, mimi bora tu nimchukue niende naye. Lakini mimi
Waja na kizuri basi.
sikuwa nafikia mahali kama hapa, na hata mimi sitaki nimchukue kwa sasa, acha nikajipange kule, alafu mimi kama kesho nikija, mimi naweza kuja mchukua na nikaenda naye. Mimi naona hilo mama kidogo utakuwa unaridhika nalo.
Sawa.
Acha mimi nifanye, acha mimi niende nikajipange, alafu mimi nikuje nimchukue mtoto niende naye. Mimi naona kidogo hapo mama utaridhika, maana hii hali hii kweli mimi sikuipendezwa nayo.
Nitaridhika. Sasa niko radhi. Si unasema unarudi? Alafu ndio uje tena uje umchukue. Haya, mizimu yako naiweka vizuri. Kesho kesho kutwa uje ubebe mizimu yako uende nayo. Sitaki mizimu ya mtu alafu iendeshe spidi hapa. Nasema ni mtoto kumbe ni mjini. Haya, peleka peleka. Mwanangu, sikukataa. Wenyewe.
Ah, pole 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 pole, nyamaza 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 nyamaza, nyamaza, usilie, usilie usilie usilie. Na yote yatapita tu haya. Kesho nakuja kuchukua, sawa? Hakikisha kwamba umejiandaa, umeweka nguo zako kwenye bagi. Mimi kesho nikifika hapa mimi nakuchukua na tunaenda kuishi, sawa? Sawa. Pole pole pole, haya nyamaza. Sasa mama, mimi acha nikuage kama nilivyosema ya kwamba huyu nitakuja mchukua by kesho, niondoke naye. At least mama usikie tu huru.
Ah, sawa mwanangu. Safari njema. Nakuombea kesho kesho kutwa uje uchukue mtoto wako. Haya. Aisha. Aisha.
Abe.
Njoo. Kaa hapa. Niambie. Mtoto kibabe. Mtoto mbea. Haya. Babako alipewa habari na nani kwamba wewe unateswa hapa? Unanyanyaswa? Ni nani? Hujui? Sijui. Hujui?
Ndio.
Nani ambaye ameleta habari hapo sijui wateswa? Ni nani? Isipokuwa wewe ni wewe. Hapa nyumbani ni mimi na nani? Si ni mimi na wewe? Ama umeona mtu mwingine hapa? Sasa ni nani amepeleka habari kwa babako? Eh? Songa hapa, songa hapa karibu. Nani? Hujui? Hujui? Sasa utajua wewe mtoto, wewe utajua.
Bibi, niache bibi.
Wewe mtoto utajua wewe. Wewe mtoto utajua.
Bibi niache.
Eh? Utaniambia ukweli hapa?
Bibi.
Hebu rudi hapa, rudi hapa.
Bibi.
Wewe mtoto tabu. Ngoja.
Bibi.
Juzi ulisema nitakupa.
Bibi nisamehe.
Tandika lakini nasema wewe utaniambia ukweli ama?
Bibi niache. Bibi.
Nakwambia utaniambia ukweli ama hutaniambia?
Sijui bibi.
Hujui, hujui. Eh. We. Eh, takuua mimi. Wewe naja kuchukua babako bila hivyo nitaku wewe. Aenda kamwambie pia hivi. Mtoto sijui nitoka wapi, sijui nitoka wapi. Mwanangu unajichukulia watoto gani? Nimeokota, nimekota, huyo amekota mizimu. Tena funga mdomo wako hapa. Wamtolea michozi yako nani hapa? Mtu mmoja urege nyumba yangu, sio? Wewe. Haya. Namsubira hivi basi, enda ukamwambia babako nimepigwa. Nitakunyonga kabisa shingo. Sijui. Babako amepata habari na nani? Na ni mimi na wewe. Shenzi sana wewe mtoto wewe. Toka umechukua hivi vyombo kavioshe. Toka! Wewe! Tena natoka kweli. Takuvunja mimi. Kalale huko usije ukaambiwa wateswa hapa.
Okay, kaka, kuna ule mtoto nimemuona anateseka, mama anamtesa, anampatia vyombo vingi, anaosha mtoto mdogo. Alafu leo asubuhi nikamwona amevaa bagi yake anatoka. Mimi nikamfuata akamuuliza, Asha unaenda wapi? Asha, unaenda wapi? Umevaa mabagi unaenda uagi. Sasa nikuelewe vipi? Hata kama unateseka hapa nyumbani, vumilia tu. Yote ni maisha. Nakuomba tu ubaki, usiende mahali. Acha mimi nitajitahidi kama babako atakupatia msaada mzuri, sawa? Lakini nakuomba mimi tulie, tafadhali, nakuomba. Tafadhali usiende, sawa?
Mimi nimeshindwa kuvumilia, manake bibi kazi anazonipatia ni ngumu, wala sitaki baba ajue ninapoelekea Na wewe pia sitaki ujue ninapoelekea. Bakini tu kwa amani. Kwaherini.
Hakunisikia, mtoto akaenda. Sasa kaka, sijui tutafanya nini au utafanyaje kaka?
We Vincent, ni mambo gani ambayo umeyafanya bwana eh? Jamani, yani unaacha etije unaacha mtoto hivi hivi tu eh? Anaondoka na bagi pasipo wewe kujua. Hii inakuwaje jamani eh? Alafu isitoshe wewe unajua kabisa yule mtoto hata huku mahali hakujui vizuri. Jamani, hapo umeshanikoroga, yaani umeshanikoroga kwa kweli. Hebu acha nikamwangalie bwana. Mke wangu, mtoto ndo huyu, mimi nataka tumlee hapa, tukae naye hapa na chochote ambacho atakuwa anahitaji mimi nitakuwa namtengenezea tu, kwa sababu nimemkuta tu huko jirani na nikaona sio vyema nikamwacha huko akiwa anateseka katika hali aliyokuwa nayo. Mimi nimeona vyema tu na aje hapa tuweze kuishi naye na tuone hali ya maisha venye itakuwa. Nadhani ya kwamba hili pia litakuwa linatuongezea sisi baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Hapa nyumbani mimi sitaki kukaa na mtoto. Na kama unataka nikae na mtoto, chukua huyu mtoto wako peleka kwa mamako akalee. Na ukiendelea kunifuatilia nikae na mtoto nitamnyonga.
Mke wangu, mimi nimekuoa. Unisikilize mimi, sawa? Na huyu mtoto anahitajika kabisa kupata malezi. Huyu ni mtoto kama mtoto wa wengine. Kwa hiyo ninastahili kabisa wewe kumlea huyu mtoto, na sio kwamba wewe ndio utamlea huyu mtoto. Nitakuwa naye hapa bega kwa moja, bega kwa bega, na nihakikisha kwamba yeye anapata mastahili bora kabisa.
Mbebe peleka huko kwenye ulikomwokota huyo mtoto. Sitaki takataka ndani ya nyumba yangu. Umenisikia?
Tosha.
Afadhali kalea mtoto wangu kuliko kulea mtoto wa mwanamke mwingine. Sitaki hiyo tabia.
Si ni mtoto tu huyu jamani, eti.
Simtaki, ndio maana yake naita majina yote yale.
Sawa basi yaishe, acha mimi nimchukue nikampeleke kwa mama yangu. Na unaona kule atapata malezi mazuri. Wewe endelea tu kubaki hivyo ambavyo Sawa mke wangu, nimeshakuelewa.
Peleka huko. Na sitaki kumuona tena hapa ndani ya nyumba yangu.
Sawa mke wangu. Asha tu.
Nenda na chokora wako huko.
Sio choko wewe usinitafute. Sio chokora huyo.
Kwenda naye chokora huyo. Amechafua sofa yangu hapa mwenyewe ametengeneza vizuri. Kwenda naye.
Sawa, nenda naye.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwa salama?
Mzima.
Salama. Ah, mama, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Mimi kuna huyu mtoto namuona tu yani aishi vizuri, namuona tu kama kuteseka. Na kaka Moses wakati anamleta hapa alikuwa nadhania alikuwa utamchukulia vizuri kama mtoto wako, Kwa sababu bibi yake yule Moses hampendi, ndio maana yule akachukua jukumu la kukuletea wewe yule mtoto. Ndio maana akakuletea mama hapa umlee vizuri kama vile alikuwa tutunza sisi. Hata Biblia inasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hukujua mama. So mama, chenye ulichofanya si kizuri. Angalia sasa hata mtoto mwenyewe hayuko, alitoka, sijui ameenda wapi. Kakangu anasumbuka tu kumtafuta, sijui huku huku, hata haelewi kabisa. Huyo kakangu Moses atopata wapi mtoto mwenyewe sasa hivi. Lakini sasa acha sisi tumtafute kama tutaweza mpata. Sawa. Lakini mama, chenye na kusisitiza, isiwahi rudia tena ile. Mwenyezi Mungu yupo, atatuonyesha njia jinsi ambavyo tutampata.
Nimezunguka kila mahali. Nakwambia hapa nilipo nimechoka, nimechoka kabisa. Nilimpa mama mtoto amlinde, lakini mama pia ameshindwa. Ameshindwa kabisa hata kumpa malezi mtoto. Napata nampata nani pale brother yangu pale, unaona? Ananiambia mtoto amepotea. Sasa mtoto amepoteaje mtoto? Nazunguka kila mahali mtoto haonekani. Yaani nakwambia hapa nilipo nimechoka. Kama kuna mtu kuchoka, nimechoka kwa kweli, nimechoka mimi.
Mbona mimi sielewi kama unanichanganya? Si Aisha yuko hapo ndani anakula.
Eh?
Aisha yuko hapo ndani anakula, nimempea chakula anakula vizuri.
Wewe mke wangu wewe.
Kweli? Yuko hapa ndani Aisha anakula.
Ah, kweli?
Ndio.
Haujapotea?
Kweli baba, mimi sijapotea.
Ah, Jesus. We mtoto we. Ah. Ah.
Ndio baba, sijapotea.
Na ulikuwa unakula?
Ndio.
Oh, Jesus. Ah. Ah, thank you God. Eh. Thank you God.
Mjukuu wangu nisamehe, mjukuu wangu. Hata ulishika njia saa ngapi mjukuu wangu eh? Ambacho amekufanyia mjukuu wangu ninajua si kweli, maana nilikaa nikafikiria mpaka nikajua Aisha ameenda wapi? Ndio nikachukua uamuzi, nasema ninaenda mpaka kwa babake nikamwangalia amempata hajampata, tena tushikane tukutafute hapa tujue uko wapi. Kumbe mjukuu wangu, ni ombi langu mimi, niliomba sana niende tu nimpate mjukuu wangu, kumbe uko hapa kwa babako. Mjukuu wangu, karibu sana, hata sahihi jiweke huru kwangu nyumbani uje. Umesikia mjukuu wangu?
Ndiyo bibi.
Hata kesho njoo, nina zawadi yako kubwa sana, maana nilikutaja na majina mengi, nilikuita na majina mengi. Ni kweli kabisa, nimekuita majina yote. Mwanangu nisamehe, maana huyu mtoto ulivyomleta nimemkubali, lakini nilikuwa niko na kishungo sana, nikakuitia majina ambayo ulikuwa hutaki kabisa, lakini nikamuita. Lakini alipopotea nilisikia moyo wangu ukajaa hukumu kubwa sana. Ninafikiria huyu mtoto niliyemuita majina haya yote eh? Hey. Nimejua kabisa, usione mtoto ukamkataa. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Hata kesho mjukuu wangu uje nyumbani, niko na zawadi yako mjukuu wangu, niliyokupatia majina yote kwa sababu ya moyo wa shetani uliokuwa umeniingia. Sahihi nakupenda kama watoto wangu nilivyowalea hawa. Umesikia mjukuu wangu? Umenisamehe?
Nimekusamehe.
Umenisamehe? Asante mjukuu wangu. Mwanangu nisamehe.
Nimeshakusamehe mama, nimeshakusamehe.
Nisamehe mwanangu. Ninashukuru sana. Ninashukuru sana. Umempata wapi mwanangu?
Mimi kusema ule kweli mama, kwa kuwa nilivyomuokota tu huko njiani na nikaona sio heri kwamba nimwache huko, nikabidi nimlete huko. Lakini hata hivyo mama, kwa kuwa umeshalielewa hili, mimi acha niseme tu nashukuru mama, kwa kuwa sikuwa natarajia kama inaweza fikia hatua kama hii. Mke wangu naye pia vile vile nashangaa mtoto hayuko hapo ndani alikuwa anakula. Kwa hiyo mimi nashukuru pia, nashukuru sana kwa yote ambayo yametokea, na kwa kuwa mtoto ni baraka katika maisha. Kwa hiyo tuendelee kumtumaini Mungu na Mungu atatupa nguvu na kumwezesha, kwa sababu mtoto ni baraka. Ndio Biblia pia yenyewe inasema kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao.